Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Karibu katika kipindi kizuri asubuhi ya leo cha Command Your Day. Leo nataka kueleza kwa kifupi kuhusu nguvu iliyo katika maombi ya rehema. Kuna watu wengi wanaumwa, wana madeni, wamepita kwenye aibu kwa sababu tu ya kuona ya kwamba maisha ni kawaida. Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye amekuwa akifanya maombi ya rehema. Tunamkosea Mungu vitu vingi, wakati mwingine tunajihesabia haki. Unapoomba maombi ya rehema, unamnyima shetani na mawakala wake haki ya kushirikiana na wewe. Kuna watu wengine ni wagonjwa. Ifike mahali ukiri neno la Mungu. Utakapokuwa ni mtu unayependa kunyenyekea, kushuka, kweli damu ya Yesu ilitutakasa, ilituosha, ilitusafisha. Lakini bado asubuhi ya leo unapotaka biashara yako iende, yamkini Mungu alikupa pesa ukazitumia vibaya, omba maombi ya rehema. Yamkini una magonjwa au una wagonjwa, una watu wanaoumwa katika ukoo wako, omba maombi ya rehema. Biblia inasema kwenye Wagalatia 6:3, maana mtu akijiona kwamba ni kitu naye si kitu, anajidanganya nafsi yake. Ufahamu ya kwamba Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unahitaji maarifa katika neno la Mungu. Unahitaji maarifa katika maisha yako. Omba maombi ya rehema mara kwa mara. Kama ulikuwa na afya njema na sasa una magonjwa, utakapochukua hatua ya imani ya kuomba maombi ya rehema, utaona uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Omba maombi ya rehema kwa ajili ya ukoo wako. Mizimu ziko koo. Asubuhi ya leo unafanya kila kitu akiendi kwa sababu ya madhambi ya kwenye familia. Mababu, mabibi wanatambika, wanachinja, wanaua watu, wanatoa sadaka mbalimbali za damu, za ndege, za wanyama, za watu. Wewe unapoona unatenda mema, unaishi utakatifu, unasali, unatoa sadaka, badilisha kuanzia leo, anza kuomba maombi ya rehema. Tubu tu kwa ajili ya hiyo familia, tubu tu kwa ajili ya huyo bosi aliyekunyanyasa, aliyelala na wewe, aliyeharibu maisha yako, aliyekuambukiza virusi vya ukimwi. Tubu kwa ajili ya yule adui yako ambaye amekwenda kwa mchawi. Tubu kabisa kwa ajili ya watoto wako. Wako watu mnanitazama asubuhi ya leo, watoto wanakusumbua, mahusiano yanakusumbua. Omba maombi ya rehema, mwambie Bwana nisamee. Usijione ya kwamba wewe una haki. Biblia inasema katika Wagalatia 6:7, msidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe chunguza, ingia kabisa ndani ya kilindi cha moyo wako, jiulize maswali. Mimi hapa nilipo niko sawa na Mungu? Je, nafsi yangu ikitaka kuchukuliwa sasa hivi naweza kwenda mbinguni? Mungu akusaidie asubuhi ya leo unapoamka na kutamkia asubuhi yako, jifunze kuwa ni mtu wa kuomba maombi ya rehema. Hata kama Mungu bado anakupenda, lakini bado unayo nafasi kubwa ya kunyenyekea. Kumbuka zamani zile ambazo ulikuwa hauna Kristo, haujaokoka, ulikuwa umefarakana na Mungu, haukuwa na agano lolote na Mungu, ulikuwa unaishi tu. Maandiko yanasema katika Waefeso 2:1-2, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa kama shetani aliwahi kukutumikisha, alitumikisha mwili wako, alitumikisha kazi yako, aliharibu mambo yako, na wewe mwenyewe unayafahamu. Unapokwenda kutamkia asubuhi yako ama kazi yako ama biashara yako ama unapoenda katika nyumba ya Mungu, jifunze kuomba maombi ya rehema. Bwana atarejesha afya yako iliyoharibika. Bwana ataondoa tamaa mbaya, tamaa za macho, tamaa za mwili. Tunaona vitu vingi. Unaingia YouTube, unaingia TikTok, unaingia kwenye social media, unaona vitu vingi vya kinyume. Umeinajisi nafsi yako, umefunga baraka zako. Mungu anataka unapoenda kutamkia asubuhi yako neno, hakikisha unajifunza kuomba maombi ya rehema.
Waefeso 2:4 inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake mwenyewe aliyotupenda, akusamee maovu yako yote, Zaburi ya 103 mstari wa 3, akuponya magonjwa yako yote na ukomboa uhai wako na kaburi. Kuna vifo vingi vipo vinaendelea, lakini si mpango wa Mungu. Na kuombea wewe ambaye umeamka asubuhi na umeamua kutamkia asubuhi yako, unapoenda kwenye kazi ya mikono yako, jifunze kuomba maombi ya rehema. Omba maombi ya rehema kwa ajili ya maneno ambayo umeyatamka wewe. Nitakufa, sitaishi mimi, najuta kuzaliwa, maisha yangu sielewi, hii biashara imenichosha. Umejiletea laana ya maneno. Asubuhi ya leo, maneno yoyote mabaya ambayo ulisema wewe, walisema wazazi, walisema wa maadui zako, ninaomba neema ya Mungu iyafute katika jina la Yesu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Asubuhi ya leo unapotamkia asubuhi yako neno lolote, hakikisha unamwambia Mungu, nimeongea sana, nimejilaumu sana, nimelalamika sana, nimetukana wengine, nimetamani kufa. Nafuta hayo maneno yote niliyotamka katika jina la Yesu, na utaona baraka za Mungu zikiambatana na wewe. Tubu kwa ajili ya yale maneno. Biblia inasema kwenye Mhubiri 5:6, usikiache kinywa chako kikaukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa na Mungu akukasirikie sauti yako, wala kuiharibu kazi ya mikono yako. Unapoenda kazini asubuhi ya leo, nasema ni command your day. Unapotamkia asubuhi yako kazi ya mikono yako, omba rehema. Mwambie Mungu, nimeongea sana, nimeilani hii kazi, nimelaani mabosi, nimelaani hata madaktari wanaonihudumia, nimetamani kufa, nimelaani watoto, nimelaani mke, nimejuta kuoa na kuolewa, nimekataa hata kutumika utumishi huu, nimeona sio. Maneno mabaya yaliyojitamkia, Bwana anataka uyatubu, uyafute kabisa, uyaondoe kabisa ili akubariki. Na maneno waliotamka wazazi wetu hata kama wamekufa hayatafanya kazi katika maisha yako kama utajenga tabia ya kufanya maombi ya rehema. Nyenyekea tu, mtu wa Mungu. Biblia inasema Yesu alinyenyekea hata mauti, hata mauti ya msalaba. Wewe ni nani? Kuanzia leo elewa ya kwamba kuna vitu vizuri, kuna neema kubwa Mungu anataka kufanya, lakini yale maneno, ile dhambi ya maneno uliyotamka inaendelea kulia, inaendelea kufanya jambo katika kazi ya mikono yako. Mithali 6:2, basi umetengwa kwa maneno yako ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Usitamkie watu wengine maneno mabaya, na wewe mwenyewe usijitamkie maneno mabaya katika jina la Yesu. Mungu akupe roho ya utulivu. Katika jina la Yesu Mungu aondoe roho za kurithi za hasira. Katika jina la Yesu Mungu aondoe roho ya kisasi. Katika jina la Yesu Mungu aondoe roho ya kuchoka na hasira na kiburi na majivuno na tabia mbaya. Omba maombi ya rehema kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya familia yako. Nyenyekea mbele za Mungu kwa ajili ya bosi wako. Hata pale ulipofeli masomo, mwambie Bwana, sikuchukulia vitu kwa uzito. Hata pale ulipokopa mikopo kashindwa kulipa, omba maombi ya rehema, Mungu atarejesha pesa tena. Hata pale ulipopata pesa ukazitumia vibaya. Kuna watu mnabarikiwa na Mungu, hauwezi kumsaidia mtu mwingine, hauwezi kumsomesha mtoto wa mtu aliyekufa, hauwezi kuwasaidia wazazi wako. Mungu akupe roho ya ukarimu. Omba maombi ya rehema na utaona baraka za Mungu, na utaona neema ya Mungu, na utaona kibali na upendeleo. Biblia inasema dhambi ya maneno unaweza kuitoa kwa kupitia damu ya Yesu. Biblia inasema pia peleka damu ya Yesu na kufuta kila aina ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Maagano yoyote ya mizimu ya ukoo wenu yanayolia, yanayonena, wewe omba rehema. Biblia inasema katika Marko 3:23, akawaita akawaambia kwa mfano, awezaje shetani kumtoa shetani? Kama wewe upo kwenye dhambi, usitegemee kwamba unaweza kutoka bila kuomba maombi ya rehema. Unapoomba maombi ya rehema, Mungu anaonekana katika maisha yako, unakuwa msafi, unapokea baraka za Mungu. Kuna watu wengi mnanitazama asubuhi ya leo, kuna watu wengi mnatamani Mungu afanye mambo. Omba maombi ya rehema, nyenyekea, omba, jitakase, jioshe. Bwana atafanya muujiza katika maisha yako. Wengine mliunganishwa kwenye mizimu, Kupitia wazazi. Jina la Yesu lina nguvu ya kubatilisha mizimu, matatizo yote, dhambi zote. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe nguvu ya maombi ya rehema katika maisha yako. Rehema itaondoa kila giza, itakuwezesha kufanya biashara, itakuwezesha kumtumikia Mungu, itarejesha mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe. Tamkia asubuhi yako neno command your day, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.